Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote.
Sikukuu ya vibanda imefika, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu. Tupokee mioyo yetu, tumefika, tutazitoa mali zetu na mioyo yetu. Familia zirekebishwe na ndoa zirekebishwe, ndoa turekebishe, imani iwe imara, masengenyo tuache hapa, wivu tutawale na upendo ukatawale. Biashara zetu tumeziacha, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu. Mashamba yetu tumeyaacha, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
Ni desturi yako toka enzi, uzao wako ukae pamoja, wakuabudu na kukusifu Bwana. Wafue mavazi wajitakase, wafue mavazi ya mioyo yao, iwe upatanisho wetu na wewe.
Baraka kwa watu wote, finyanga mioyo yao, bariki watoto wako wakirudi wakutukuze, na pale walipotoa rudisha wajaze tele, na hivyo walivyo navyo viongezeke wakakutukuze.
Baba, tuko kwako, mbeba mambo yetu, beba shida zetu kwenye hii Jubilee, Jubilee. Takasa mioyo yetu jinsi upendavyo, tusitoke milele. Baba, tutakase, ni baraka tubebe.
Hii ni Jubilee, bado tuko kwenye Jubilee, tubariki kwenye hii Jubilee, mibaraka ipo Jubilee, biashara zetu tumeziacha, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu. Mashamba yetu tumeyaacha, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu. Na nyumba zetu tumeziacha, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu. Watoto wetu Bwana tumewaleta, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu. Washiriki wote ona tuko hapa, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu. Wachungaji wetu ona wako hapa, tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu. Hii ni Jubilee, bado tuko kwenye Jubilee, tubariki kwenye hii Jubilee, mibaraka ipo Jubilee. Tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
Ninamtukuza Mungu sana kwa siku hii ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu Mungu ana jambo fulani ambalo anahitaji kulifanya katika maisha yetu. Makambi ni mikutano ambayo watu wengi sana hasa Waadventista wameizoea. Baadhi ya marafiki zangu kutokea madhehebu mengine wananiuliza, hii kitu chenu ni kitu gani? Labda niseme hivi, hii ni siku kuu ya vibanda. Ndiyo maana ya neno kambi, kambi, kupiga kambi.
Kambi. Umesikia neno lake hilo tu, kambi. Sikukuu ya vibanda ipo kwenye Torati, imetajwa sana. Mungu anawaambia Waisraeli watafanya sikukuu ya vibanda, na ilikuwa na masharti makali sana kuliko hata hivi leo. Lengo la sikukuu ya vibanda kwa Waisraeli ilikuwa ni kukumbuka ya kwamba Bwana aliwatoa katika nchi ya Misri akawaingiza Kanaani, ya kwamba kuna wakati walikaa katika vibanda, katika makambi, katika mapori, ni kumbukumbu ya shida walizozipitia, lakini Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, mkono wenye neema. Leo hii sikukuu ya vibanda, kwa nini tunaiendeleza kwenye Agano Jipya? Inatukumbusha ya kwamba katika hatua ya kutolewa katika dhambi, kuna wakati tuliishi kambini, kuna wakati tuliishi katika mazingira magumu, lakini Bwana ametuleta leo tunaishi katika nchi ya ahadi, yani ndani ya kanisa la Mungu aliye hai. Kwa kila tukifanya hii sikukuu tunakumbushwa ya kwamba wewe ulikuwa mtumwa wa dhambi, lakini sasa umeokolewa. Kwa nini tukumbushwe mara kwa mara? Ni kwa sababu kuna tabia ya kusahau. Kuna wakati unaweza ukasahau kabisa, ukadhani kwamba wewe hukuwa hivyo, na hii inakufanya uwe mnyenyekevu. Kesho na kesho kutwa ukamwona mtu fulani barabarani ni mlevi wa kupindukia, ile ukimtazama namna hiyo unasema hata mimi kama nisingelimjua Yesu ningekuwa kama yeye. Asante Yesu kuniingiza katika nchi ya Kanaani. Tukielewa hili, unyenyekevu utaongezeka, lakini pia tutakuwa tunawasaidia wenzetu. Fungu letu kuu limetokea kitabu gani? Sema ndugu yangu. Matendo 1 fungu la 8 inasemaje? Aliye kariri, sitaki anayesoma. Aliye kariri anasema nimelikariri limekaa hapa. Nyosha mkono. Au na nyie sukari imewaharibu? Ndio ndugu yangu huyo hapo. Aya, wewe hapo wewe. Lakini mtapokea, ndio.
Kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Umepewa na microphone ili usikike vizuri.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Lakini mtapokea nguvu. Ndio. Amepata au amekosea? Utanidai zawadi. Wewe unapata kitabu. Mtapokea kitu gani? Nguvu, akiisha kuajilia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kabla ya kujiliwa na Roho Mtakatifu hakuna nguvu. Hapana, sio kwamba hazipo. Zipo, lakini ni kidogo. Akija huyo Roho zinaongezeka. Ndipo unaanza kuwa shahidi. Haleluya. Anasema ushahidi wako unaanzia wapi? Alafu unakwenda wapi? Ukitoka Samaria unakwenda wapi? Dunia yote ijue kwamba wewe ulikutana naye. Haleluya. Mahala fulani anasema ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Kwa nini anasema ni mashahidi wangu, asema Bwana? Shahidi ni mtu aliyeshuhudia kitu akakiona. Wakati fulani Daudi alikuwa anapigana na Absalom mtoto wake. Naomba unitazame. Wewe mzee ambaye unashindana na mtoto wako, usiseme dunia imeisha. Daudi alishapambana na mtoto wake wa kuzaa. Yaani hakuna jipya chini ya jua. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Hakuna jipya. Unakuta unasema mwanangu kabisa wa kuzaa ananisumbua. Hakuna jipya. Naomba hivyo vitabu hapa ndugu yangu. Hakuna jipya. Daudi alipambana na mtoto wake wa kuzaa. Alafu wewe unajidai kwamba eti kuna watu wamekusaliti, unaumia sana. Yesu alisalitiwa na Yuda, rafiki yake. Hujanielewa. Nikisema rafiki yake namaanisha rafiki kweli kweli. Acha urafiki wa bla bla. Wewe kuna rafiki yako ambaye unamkabidhi kadi ya benki ndio anakaa nayo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia.
Kuna rafiki yako ambaye ile kadi yako ya benki inakaa kwake. Si urafiki una mipaka eh? Lakini Yesu aliyekuwa anatunza hiyo pesa ni Yuda. Na Yuda ambavyo alivyokuwa wa ajabu. Yaani unakaa na Yesu, unajua kabisa ni mwana wa Mungu, lakini unampiga hela. Yuda. Sasa Daudi na yeye alipambana na mtoto wake wa kuzaa kabisa, lakini akawapa masharti askari wake. Anawaambia hivi, mtakapomkuta yule kijana mtendeeni kwa wema kwa ajili yangu. Yataka nguvu ya Roho Mtakatifu kumsamehe mtoto wa kuzaa aliyekufanyia mabaya. Mungu atusaidie sana. Wale marafiki zangu, hebu wanyoshe mikono sasa. Kuna kitabu hapa, hiki kitabu nimekiandika hivi karibuni, kinaitwa Silaha Saba za Kiroho. Hiki kitabu kinaongelea namna ambavyo unaweza ukapambana vita ya kiroho. Nini siri iko hapo? Ni kwa nini kuna baadhi ya watu katika maisha yetu unajikuta unapambana sana, iwe ni nguvu za giza, iwe ni mambo ya kawaida. Kwa nini kuna wakati inachukua muda mrefu? Ufanye nini ili upambane sawa sawa? Siri ziko hapo. Yule rafiki yangu aliyenyoosha mkono upande ule, chukua kitabu chako hiki. Naomba mngesimama ili niwaone kwa urahisi kabisa. Wale marafiki zangu wale. Huyu aliyekariri fungu yeye nitampa wa mwisho baada ya kuona wa ndugu zangu wa madhehebu mengine wamepokea, alafu ndo tutafuata haya. Mwingine kama yuko aje, njoo. Nimesema wale wa madhehebu mengine waliobakia huko. Ndipo sasa huyu aliyekariri fungu. Na jioni tutagawa tena kwa wengine. Vitabu hivi na masharti ni kwa wale tu marafiki zetu, ila huyu kwa kuwa amekariri, neema imemshukia. Nani ajuae, huenda atakuwa mhubiri wa Injili. Haleluya. Wale wengine ambao tutawapata baadaye ndipo nitaanza kuelezea vingine vilivyosalia. Rafiki yangu, unaweza ukanitunzia hii mali sasa. Yes, namna hiyo. Fungua kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Ukifika hapo sema amina. Yakobo sura ya 5. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Kama bado inakusumbua, wahi aliomo kule nyuma, usicheleweshe kule. Utaona hapo. Yakobo. Nanyi mtapokea nguvu, tumeiona kwenye Matendo. Yakobo 5:13 naye anasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Fungu la 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, na wamuombe na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Fungu la 15. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Haleluya. Kama unaandika kichwa, andika nguvu ya kuponywa magonjwa iko wapi? Andika hilo. Nguvu ya kuponywa magonjwa iko wapi? Nimewaambieni kwamba kambi hili hatutahudhuria kama mazoea ya kuhudhuria makambi, lakini lazima tukutane na nguvu ya Mungu inayobadilisha maisha. Tumekuwa na makambi ya pekee sana pale Kinondoni kwa wale ambao walifuatilia online, na tumekuwa na shuhuda za ajabu za matendo makuu ambayo Mungu ametenda pale, na bado tunaendelea. Na hapa pia Mungu ataonekana kwa namna isiyo ya kawaida. Na sio kwa hawa walioko hapa tu, na wale ambao wanafuatilia kule kwa mbali, nao watapokea hii nguvu hii ambayo iko mahali hapa. Lakini nimetanguliza hili tangu mwanzoni, nilirudie, na endapo jioni nitasahau, Roho Mtakatifu atanikumbusha nilirudie, kwa kuwa Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa na ya ajabu kwenye hili kambi. Niwape tahadhari mapema, Hakuna mwanadamu au mchungaji ambaye anahusika kwenye hili, ni Mungu kwa 100%. Kwa mwisho utakapoliona, muone Bwana aliyekutendea, maana anakwenda kutenda kwa ajili yako. Na leo tunaanza kuandaa akili za watu, tunaanza kuandaa mioyo yenu, tunaanza kuandaa namna ya kupokea, na tutaendelea hivi hivi, na kila tunavyoendelea kuna kitu utaona Bwana anakifanya katika maisha yako. Ile nguvu iko wapi? Huyu Yesu ambaye tunamsoma habari zake akiwa anafanya maajabu, hizi stori ambazo tunazisikia akina Petro, akina Paulo walifanya, je, zimeishia kuwa za kihistoria tu? Sikia hii kusaidia kwenye maisha yako. Yesu wa historia, nikiwa namaanisha kwamba yule ambaye visa vyake unavisoma kwenye Biblia hana faida kwako kama hutamfanya kuwa Yesu anayetenda hadi sasa. Haleluya. Ukimwachia tu kwenye vitabu hapo habari, fanya hivi, kawa hivi, akaishia hapo, hata kuwa na matokeo kwako. Lakini lazima katika fikra zako, ukisoma Biblia, ukimuona ametenda, ndani ya nafsi yako useme alitenda, anatenda na ataendelea kutenda, na anatenda hadi sasa. Waanzilishi wote wa dini duniani maarufu wanaofahamika, akina Mahatma, akina Buddha, wakina Shinto, wote walio maarufu duniani ambao unawafahamu wote, hata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote unaofahamu, wote wamekufa na makaburi yao yapo. Ni mmoja tu ambaye kaburi lilishindwa kumshikilia, naye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye alipokufa alikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kama kaburi lingeweza kusema, lingesema napokea wafu, lakini wa awamu hii. Hujanielewa hadi siku tumbo lako ulichanganyie mambo, alafu ni usiku. Ndipo nasema hilo tumbo linasema nimewahi kula vyakula, lakini cha leo. Umewahi kuona wale watu ambao matumbo yao hayajai upepo? Kapande kamkate anakula, akisikia kaparachichi asema kata nusu, muhogo anasema nipe tu kidogo, muhindi vikiingia humo sasa vinapambana, kila kimoja sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Sasa utaelewa. Kama kaburi lingeweza kuongea, lingesema nimepokea wafu, ila huyu aliyeingia Ijumaa jioni sijawahi. Mna habari kwamba waliwekwa walinzi wa kibinadamu na majini. Kasome vizuri kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Sijui mwinjilisti yuko hapo wa vitabu, mwinjilisti wa vitabu wako wapi? Wainjilisti wetu hawapo. Hicho kitabu unacho? Asante sana, mtakisoma kile kitabu. Majini yalijazwa kwenye kaburi la Yesu. Kuna siri gani humo? Mimi sielewi, ila naongea kile ambacho nakifahamu ni kwamba walijaa. Ukisoma kile kitabu kinasema malaika wa shetani walijaa pale, ila malaika aliposhuka mwanga ukawapiga, spidi waliotoka nayo, breki ya kwanza kwa baba yao, alafu anawauliza mnakimbia nini? Anaambia huko kuna shughuli imetokea, haiwezekani. Hata shetani mwenyewe asingeliweza kusimama mbele ya huyu malaika aliyeshuka. Ellen White anasema ndipo malaika yule akaliondoa jiwe. Haleluya. Akafika akamwambia Emmanuel, Emmanuel, Baba anakuita. Akakunja sanda, akaiweka vizuri, akatoka akiwa ni mshindi. Ikiwa hii nafikiri ulikuwa hujaiwaza vizuri, lakini leo ianze kuchokoza kwenye ubongo wako. Ikiwa Wakati anasulubiwa, vazi lake walilipigia kura. Tuko sawa sawa? Ina maana kwamba alipandishwa msalabani akiwa uchi. Vile vinguo mnavyoviona vinachorwa kwenye picha cha kufunga hapa ni usanii wa kisasa kwa sababu ya heshima. Hata hivyo yule sio Yesu, ni picha tu. Ikiwa alipelekwa kaburini akiwa yuko vile na alifungwa sanda kama nguo yake, lakini leo sanda inaonekana imekunjwa pembeni, aliondoka akiwa amevaa mavazi yasiyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, mavazi ya utukufu. Haleluya! Akiwa na mwili mpya ambao unaweza kupenya hata milango ikiwa imefungwa, anaingia. Na katika utukufu huu anakuambia wewe ambaye ni ndugu yake wa damu Yesu Kristo, wewe ni ndugu yake, anakuambia ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo inafanya kazi hadi sasa, na hata hapa tulipo inafanya kazi leo. Shida ni kwamba tumekuwa na historia tu ya Yesu aliyefanya huko nyuma, na mimi leo watu wa hapa kote Nyamongo yote na mitaa jirani nimewaletea Yesu anayetenda kazi hadi, haleluya, hadi leo. Hata hivi tunavyoongea yupo. Ninachohitaji leo kufanya cha kwanza ni kuandaa ubongo wako, kuandaa roho yako iweze kupokea. Maana kama roho yako haijaandaliwa huwezi kupokea. Haleluya. Siku moja Mtume Paulo akawa anapita mahali, no Petro. Watu walikuwa ni wengi sana. Biblia inasema kivuli chake kilipogusa watu tu, magonjwa wakafanya nini? Kivuli. Ikatokea, nitazameni, niangalieni, niangalieni, niangalieni. Ikatokea Pastor Mbaga ndiye anafanya hilo, mkasikia kwamba jamani amepita, kivuli tu kikaponya. Si amekuwa Freemason huyo, hizo nguvu haziwezekani. Wakati imeandikwa kwenye nini? Ila ninachokuletea leo, watu wengi wamekuwa Wakristo hawajapata faida ya Ukristo. Yaani Mkristo jina, lakini faida ya Ukristo. Nimeona baadhi ya ndugu zangu ambao niliwachunga kule Kitunda. Si mnajua Kitunda ni 80% ile ni Tarime ndogo. 80%. Hao wanaelewa hiki ninachokisema, maana tulimuona huyu Yesu kwa macho. Haleluya. Wakati huo ninaanza. Mama mmoja hapa anayetupikia ameniona hivi karibu, anasema wewe nilikuona ukiwa mdogo. Wakati huo unahubiri, anasema kwa mara ya kwanza nikasema hivi kumbe kuna wachungaji wadogo. Hapo ametumia lugha ya kunistahi tu, ila alitakiwa aseme kumbe kuna wachungaji watoto. Sasa wakati huo nilikuwa nimepangiwa kanyumba fulani hivi, walivyoona bachelor hamna chochote. Yaani mchungaji amehamia mtaani, hapo nimehama na kila kitu, nilihamishwa na taxi. Hapo tumeshafika mwisho wa kunukuu. Wakasema hapa kuna kazi hapa. Sasa kumbe wale wengine wale wa ulimwengu mwingine walikuwa wanajaribu kubipu, mchungaji wa Sabato amekuja, tutaona. Wakajaribu mara ya kwanza wakafeli, mara ya pili wakafeli, wakaungana sasa, wakatafuta msaada. Niko ndani rafiki yangu mmoja hivi, tuko hapo ndani, ghafla nasikia kama kuna mtu yuko sebuleni. Kuna nini? Kutoka tunakuta mtu yuko hapo, ameingiaje hatuelewi, lakini yuko hivyo hivyo. Hey, imekuwa kwaje? Ananiambia mwanangu, ni mama mtu mzima. Ananiambia mwanangu, punguza angalau moto kidogo.
Na mimi vitu hivyo ni vigeni kwangu, wakati sijawahi kuviona sawa sawa, ila tu aliposema vile nikaelewa amepambana na nguvu ya Mungu hapa. Sasa na mimi nisijidai ni mgeni. Hujanielewa. Umewahi kujikuta kuna kitu cha kushangaza alafu unajidai unakijua wakati hukijui? Ndio iliyonikuta. Na mimi nikamwambia mama, hey, sera ya hapa ni kila sekunde moto unafanya nini? Yaani kwa lugha rahisi, batani ya kubonyeza ili upungue sina. Basi zile purukushani purukushani, kumbe kuna baadhi ya watu wakasikia pale jirani, wakaja. Tukafungua mlango pale, watu wakaja kadhaa. Nimewambia ile ni Tarime ndogo eh? Ni sawa na hapa tu. Wakanambia mchungaji huyu tunamalizana naye, hawezi kututesa miaka yote hapa, alafu amekamatwa hapa tunamalizana naye. Nikamwambia sikilizeni, unamaliza mateka uliyemteka wewe, ila kama alitekwa na Bwana mwacheni. Haleluya, haleluya. Nawaambia hivi watoto wa Mungu, nitazameni. Nawaambia hivi ili akili zenu zielewe mapema. Usiogope mchawi, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Acha woga. Ungelijua nguvu inayokuzunguka ungetembea kifua mbele bila woga wote. Kuna vitu Mungu amenipitisha kwenye maisha yangu unavyoniona. Saa nyingine nikiwaambia watu mnione hivi mniache hivi hivi, kuna vitu siwezi kusema mimbarani. Mungu amenipitisha kwenye vitu kiasi kwamba kumbe alikuwa ananiambia hujanielewa, ngoja nikupitishe uone. Ukiona naongea kwa ujasiri wote huu, si kwamba kuna kingine cha ziada. Nimemuona huyo Mungu ana nguvu. Ana nguvu. Siwapi hadithi, nimeona utendaji wake. Na huyu ndiye ninayewaleteeni hapa. Wakati fulani natazama, nikisema ndugu zangu mnanielewa nikisema hivyo. Paulo anawaita Wayahudi ndugu zake kwa jinsi ya damu. Na mimi Waadventista pia nawaita ndugu zangu. Kuna saa ninawaona hivyo sema, lakini ugonjwa huu kama angeamini ungeondoka. Ila kinachomsumbua ni mashaka yake, ndio yanamtesa mpaka sasa hivi hapa alipo. Kuna sana tazama, kuna watu ninawaona, huenda na nyinyi mko hapa mnaniangalia. Kuna sana fika namuona mtu ni mchapa kazi, mchapa kazi. Lakini ukimtazama uchumi wake, jitihada zake hazipelekani na yani uzalishaji haufanani na nguvu anayotumia. Unamtazama unasema laiti angelijua kuna namna tu hapa anatakiwa atoke kwenye kamba ya vifungo vya kiuchumi, angeangukia upande wa pili akiwa mshindi. Mungu atusaidie sana. Nyie sio wageni kwangu, mmenisikia nikiongea kwenye YouTube mara kwa mara. Mara nyingi huwa nawaomba radhi watu, hata nikiongea naambia msinione natoa mfano wa Kitunda sana, ni kwa sababu ndio mtaa nilioishi muda mrefu kuliko mitaa mingine yote. Kuna kijana mmoja alikuwa anauza mayai, si mnajua eh? Ndio biashara kubwa. Yule jamaa bwana anachapa kazi, anafanya kazi. Siku moja nikasikia tu Roho Mtakatifu ananisukuma, muulize amefika wapi kiuchumi. Nikamwita, tuko kanisani hapo nje, tulikuwa tunafanya usafi nadhani wakati huo. Nikamwambia hebu njoo, maana ni wale vijana unaona anapiga kazi kweli kweli. Nikamwambia hebu njoo, njoo, njoo tuongee. Nikamwambia vipi, umeoa? Akaniambia bado. Unaishi wapi? Akanielekeza nyumbani kwake. Mambo yako yakoje? Akasema pastor, nina shida kubwa. Nikaamua kumtembelea nyumbani kwake. Anakaa nyumba ambayo hairidhishi. Nikamwambia kuna nini? Badala ya kunisimulia analia. Ukiona ndugu ya Kikuria inatoa machozi, jua amevumilia mangapi? Anasema pastor, nimepambana, nimepambana.
Anasema kuna watu naona hao hao wote nimewatoa kijijini, nimewafundisha kazi hapa. Yule amejenga nyumba, yule ana nyumba, yule ana pikipiki, yule ana hiki. Sasa mimi niko hapa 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 hapa. Nikamwambia hebu nisimulie, unadhani kuna nini? Sasa sijui. Baadhi ya mbinu nitawafundisheni na nyie hapa. Sikuwa na muda mrefu wa kusema kwamba labda tufanye maombi ya muda mrefu. Nikamwambia hapana, funga muda wa siku 3, ombea uchumi wako. Nikampa na mafungu ya kusoma. Akaingia kwenye mfungo wa siku 3. No, siku 2. Nilimwambia siku 3, yeye akafunga siku ngapi? Siku ya pili ananisimulia, sema pastor, nilipigwa na njaa mpaka nilidondoka. Nikasema cha kufia nini? Ngoja nipige uji. Hapo ndipo ulipochemsha. Nikamwambia rudi tena, hiyo tunafuta. Ananiambia sasa njaa ikizidi nifanye? Nikamwambia huyo ni shetani. Mungu atusaidie sana. Kuna siri ya kufunga huko mbele tutajifunza. Akarudia mara ya pili, akakazana akakazana, akapiga siku 3. Lakini siku ya 3 anasema hii kukaribia jua kuzama ili afuturu. Anasema nilizidiwa. Anasema nikatamani, nikasema hivi hata ukakata chungwa ukalamba hivi umefungua. Lakini akakazana akatokeza. Baada ya pale akaanza kuona maajabu. Unajua kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea kwake ambacho huenda kinakupata na wewe. Na mimi nakupa tahadhari, usije baada ya hapo ukaanza kusema lazima nimuone mchungaji. Hakuna, tutaomba hapa hapa na utafunguliwa. Shida kubwa aliyokuwa anapata ni hii: kila fedha anayopata inapotea. Akanionyesha daftari lake, anasema mpaka ameamua kuandika, akinunua kitumbua anaandika ili aone zinaenda. Anasema nikija kuzitazama hivi naona kama zilienda sawa sawa. Lakini cha ajabu ni kwamba kama akiamua kununua iwe ni redio itaharibika, na ikiharibika atapeleka kwa fundi. Akija kupiga mahesabu, gharama za kupeleka kwa fundi mara kwa mara zimezidi kununua redio mpya. Kuna kitabu kinaitwa Mashauri juu ya Uwakili, nadhani pia wainjilisti wanacho, kama hawana wanaweza wakakiagiza. Ukipata muda kisome kile kitabu cha Shetani na malaika zake. Wakasema tuwakamate watu. Anasema hakikisheni ya kwamba njia zao za kiuchumi zinavurugwa ili wawe na misongo, alafu baada ya hapo watakuwa watumwa wetu. Ukitoka hapo ingia kwenye kitu kinaitwa magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yakiingia kwako kazi yake ni kukamua fedha. Ila leo, kuanzia leo, Bwana anakwenda kuyakomesha. Anasema ikiwa mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Cha kwanza afanye nini? Nimewapigia kelele katika hili na naendelea kuwapigia kelele. Hata kama unajisikia wewe ni mdhambi kiasi gani, usiache kufanya maombi hata siku moja. Hata kama wanandoa, mnisikilize, mmetoka kugombana na tofauti zenu sasa hivi hapo, msipeleke tofauti zenu kwa Mungu. Ukiingia kitandani usipate usingizi kabla ya kuomba. Ndani ya moyo wako mwambie Yesu, ingilia kati. Hata kama una maneno ya kuongea, ongea tu machache, mwambie Bwana, ingilia kati jambo langu, yeye atatenda. Na aombe. Amepatikana na mabaya na aombe. Hajasema amepatikana mabaya aende kupiga ramli. Na waganga ni waajabu sana, hawakosi mchawi. Kuna komedi moja tu ambayo na nyie mmeiona, najua mnaangalia mitandao ya kijamii na nyie mmeshaiona hii komedi. Wanasema inaitwa mganga mzuri. Jamaa ametokea kwa mganga, anampigia simu ndugu yake, akasema hello bro, Anasema vipi? Anasema nimetoka kwa mganga. Anasema anasemaje? Anasema hatulogwi, ila ni uvivu, tuchape kazi. Hakuna mchawi. Lakini nikwambie, ukienda pale kila siku atakwambia kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii. Kwa nini leo hatuoni nguvu ya kiuponyaji ndani leo? Kwa nini hatuoni matokeo katika maisha yako? Anasema kabla ya kutafuta uponyaji wowote, wewe mwenyewe omba. Sisi leo ni ukuhani wa kifalme. Wewe uliyeko hapo nawe pia ni kuhani wa kifalme. Haleluya! Wewe hapo ni kuhani wa kifalme. Kwa badala ya kuangalia vinginevyo, cha kwanza omba. Haleluya! Mimi mwenyewe ninayeongea na wewe ninajiombea mwenyewe. Na mimi kuna saa nashika mguu wangu nasema kwa jina la Yesu. Omba. Usiache kupiga magoti na kumwita Yesu. Shetani ana tabia hiyo, umeanza kupiga magoti kuomba, chap, anaanza kuletea orodha ya dhambi zako ili uache kuomba. Ile tu unaanza, Baba, katika jina la Yesu. Shetani anakuja pop, anakuambia wewe nini? Acha kelele hapo chini, nyanyuka. Na shetani anaongea katika staili ambayo anaongea kwenye akili yako. Juzi tu wewe ulipiga chupa mbili za pombe juzi. Unamwambia shetani, ndio. Biblia unaijua wewe? Biblia inasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini? Chukizo. Sasa yeye kweli. Mwisho anasema ngoja ninyanyuke tu sasa. Sasa ukiwa una nguvu sana unasema Baba, neema yako yatosha basi. Sasa unasema mchungaji, tutafanyaje na haya mahatia yako moyoni? Maana unajua tuacheni unafiki, tuongee ukweli. Hapa tunaweza kujidai kwa staili zote za kujidai, lakini ndani ya mioyo kuna kitu kinakwambia uko kinyume na Mungu, wewe ni mwenye dhambi, unajua mambo yako. Hapa tulipo sasa hivi hapa, ingetokea tulete liskrini likubwa tuliweke hapa huku, alafu tule na kipimo chetu kinaitwa spirituometer, hakijatokea bado, huenda kuna miaka kitagunduliwa, ambacho unamwekea mtu, ukimulika mtu hivi dhambi zake zote zinaenda kwenye nini? Alafu ukute pasta anaelekeza kwako, utakaa hapo kanisani? Unaweza kumwambia chonde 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 chonde. Sasa unasema pasta, nifanyeje ili hali napiga magoti kuomba na dhambi ambayo inashuhudiwa ndani ya moyo wangu ni ya ukweli, nimetenda, sio kwamba eti shetani ananisingizia. Nifanyeje? Na kuambia cha kufanya. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi ngapi? Na kutusafisha na udhalimu wote. Cha kwanza, piga magoti, omba msamaha wa dhambi, kiri dhambi zako. Sasa kuna wenzangu hapa mnanitazama, saa ya toba ikifika, badala ya kukiri unaanza kupiga kona. Hujanielewa? Baba Mungu, nisamehe Mungu, nilizidiwa tu Baba, kama ujuavyo Mungu, tuko duniani. Wewe unampa taarifa, yeye hajui mko duniani. Anajua. Mungu, nisinge kukosea, ila mazingira yalikuwa magumu Baba. Hujawa serious wewe. Mazingira magumu. Hebu nitazame. Inapokuja kwenye hoja ya dhambi, kiri ujinga wako na upumbavu wako, acha kupiga kona. Hakuna mazingira hapo. Ni wewe umehusika. Tumeelewana eh? Acha kona. Mazingira gani? Mbona kuna wenzako nao walikuwa na mazingira kama hayo hayo lakini walitokeza. Mshike mkono jirani yako. Mwambie unamjua Yusufu wewe?
Ngoja nikwambie kwanza uelewe, acha kupiga kona, tukubaliane tu. Zama hizo kwa Misri, kuwa mke wa ofisa wa serikali, mojawapo ya sifa ilikuwa ni uzuri wa uso. Kwa hiyo mke wa Potifa, msije mkapiga kona kusema Yusufu huenda ile hakumpenda yule mama. Yule mama alikuwa super. Bado Yusufu akala kona. Yusufu alikuwa na msimamo mzuri, alifeli kwenye tukio hili moja tu. Tukio moja tu, na ujasiri wake wote akafeli tukio moja. Ndio sababu mimi nasema hivi, hakuna binadamu yeyote mkamilifu, hayupo. Yuko Yesu Kristo peke yake. Alishindwa kwa Potifa, akashindwa kwa ndugu zake. Mnakumbuka kwa ndugu zake? Hawakumbuki. Mmesahau yule jamaa aliyechonga mchongo kabisa wa kuweka kikombe kwenye furushi la Benjamin. Aliyetengeneza ni nani hiyo habari? Yusufu mwenyewe. Alafu wameenda ambaye sema wafuate waambiwe wameniibia. Huo sio uongo huo. Unashinda zinaa, unashindwa na nini? Uongo. Inapokuja kwenye hoja ya toba mbele za Mungu, acha kona. Mwambie Mungu, nimekukosea na huu ni upumbavu, ni ujinga wangu mwenyewe. Dhambi hii nimekutenda wewe, nimekosea, nisamehe. Na ukitamka neno nisamehe, isiwe ni msamaha wa woga, uwe ni msamaha wa maumivu ya moyoni. Kwamba nikiangalia ulichonitendea msalabani, nikiangalia na nilichokutendea havilingani, nisamehe. Cha kwanza, omba msamaha. Kitakachofuata uponyaji. Nitakwambia kwa nini baadhi ya watu wameomba maombi ya uponyaji hawajajibiwa. Ziko sababu nyingi, lakini mojawapo hawana toba ya kweli. Mojawapo, ziko nyingi, mojawapo. Usije ukamwona tu mtu yote ambaye hajafunguliwa, hajapona, sasa hana toba ya kweli huyu. Sio hiyo tu, ziko nyingi. Huenda ana toba ya kweli lakini akafeli kwenye sehemu nyingine. Lakini cha kwanza ninachoanza nacho, wote mnaonisikiliza, omba msamaha, kiri dhambi, omba msamaha, na baada ya kumwambia Mungu nisamehe, amini amezifuta zote. Mungu atusaidie sana. Baadhi ya magonjwa ni matokeo ya dhambi. Nimesemaje? Sio yote, baadhi. Na ushahidi uko kwenye Biblia, baadhi. Sikiliza hii. Rudi pale kwenye Yakobo. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Baada ya hapo tutakuwa na maombi, kwa hiyo kaa stand by. Yakobo sura ya 5. Fungu la 13 tuanzie pale. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa hapa? Kipo? Nione mkono. Fungua fungu la 14. Unisomee fungu la 14. Kwenye hiyo hiyo Yakobo 5 fungu la 14. Anasemaje?
Je, yuko mgonjwa kati yenu?
Aha. Umesikia Kiswahili? Leta mic umpelekee jamaa. Sikiliza vizuri hapo. Angalia Kiswahili cha zamani alafu angalia na Kiswahili cha kisasa. Au umepata mtu wa karibu mwenye mic, mwenye Biblia bwana. Ushatembea umefika huku, nenda tu. Hakuna tabu. Sikiliza tofauti yake sasa. Soma hilo fungu, anasemaje?
Je, yuko mgonjwa kati yenu?
Je, Yuko mgonjwa kati yenu? Kiswahili cha zamani kinasema mtu wa kwenu hawezi. Huku anasema je, yuko mgonjwa kati? Na mimi nawaulizeni, kati yenu kuna mgonjwa? Nauliza, kati yenu kuna mgonjwa? Endelea sasa.
Anapaswa kuwaita wazee wa kanisa.
Anapaswa kuwaita wazee wa kanisa.
Nao watamwombea.
Nao watafanya nini?
Watamwombea. Na kumpaka mafuta.
Na kumpaka mafuta Kwa jina la Bwana.
kwa jina la Bwana.
Endelea.
Wakiomba kwa imani.
Wakiomba kwa mashaka.
Kwa imani.
Wakiomba kwa woga. Wakiomba kwa wasiwasi. Wakiomba kwa nini? Kwa imani. Ataponyeshwa. Endelea. Bwana atampatia kitu gani?
Naongea na watu wana binadamu. Na dhambi alizotenda zitafanya nini?
Zitaondolewa.
Ndugu zangu, nimesogea ili nisogee karibu na nyinyi. Hapa anaongea vitu viwili tofauti, usije ukavichanganya. Niwaulizeni swali. Dhambi, dhambi, dhambi zinaondolewa kwa hiyo huduma au kwa damu ya Yesu? Lakini hapo anasema ikiwa amefanya dhambi zitafanya nini? Sasa ni matukio mawili tofauti, usipoangalia unachanganya mafaili. Hapa anaongelea tukio tofauti na dhambi zangu. Tunaimba sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sio hiyo inayosemwa dhambi zingine zote zinaondolewa kwa damu ya nani? Hapo hiyo ni mada nyingine, usizichanganye. Hapo anakuambia ni kana kwamba anataka kusema hivi, ikiwa ugonjwa wake ni matokeo ya dhambi zake, kuvunja kanuni fulani, tutaziongelea mchana. Ikiwa ni hiyo, anasamehewa. Haleluya, haleluya. Baadhi ya magonjwa ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Na sikutaka leo niende mbali kwa haraka, nataka tuanze na hii kwanza, alafu baada ya hapo tutaanza kwenda kwa kina. Yule ndugu yangu anisomee Wakorinto wa kwanza 11:30, baadhi ya sababu ambazo zinaleta magonjwa. Tumesema dhambi, kuna dhambi tutaangalia kwa kina, lakini nakupa ushahidi wa pili. Naomba tutumie Viswahili viwili, cha kisasa na cha zamani. Kwa hiyo vyote tukae standby tukiwa navyo kwa pamoja. Tuanze na Kiswahili cha zamani. Anza kusoma fungu la 27 hadi fungu la 30 na fungu la 33.
Nasema basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili.
Soma mpaka 30 samani. Anza tena.
Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Ishia hapo. Nitazameni wote. Mnafahamu kinachoongelewa hapo ni kitu gani? Naongea na watu na binadamu. Meza ya Bwana ambayo kwa Wasabato mnakula mara moja kwa robo. Sikia. Hiyo ukila isivyopaswa unaweza ukapata magonjwa. Mbona mmeshtuka? Tuendelee, niwape ushahidi. Endelea.
28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Mtu ajihoji mwenyewe,
na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe,
hivyo aule mkate na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa
maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
anakula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
kwa kutokupambanua ule mwili.
Kwa kuto kupambanua ule mwili.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo. Tuko darasani hapo. Kwa sababu ipi? Ya kuto kufanya nini? Kupambanua. Kwa sababu hiyo. Sasa rudi tena kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo
wako wengi kwenu, walio hawawezi, na dhaifu, na watu kadha wa kadha,
wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na kadha wa kadha
wamelala.
Ameogopa kusoma hiyo.
Wamelala.
Soma Kiswahili cha kisasa. Fungu hilo hilo. Iko wapi Kiswahili cha kisasa? Fungu hilo hilo la 30 ndio.
Ndiyo maana Wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengine kadha wamekufa.
Ndiyo maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa na wengine kadha wamekufa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa? Umeelewa eh? Eh. Jamani, hayo ni maneno yangu au ni ya Biblia? Mimi na ushuhuda wa watu ambao waliingia kula meza ya Bwana wakiwa ni wagonjwa wakatoka wamepona. Haina maana kwamba ule mkate ni mwili halisi au ile ni damu halisi. Zile ni ishara, lakini pale tunafanya ibada. Haleluya. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, kupambanua na kutokupambanua ni kitu gani hiki? Usidandie bodaboda kwa mbele. Subiria, tunaelekea huko. Na ukishanielewa mchana, hutaacha meza ya Bwana, hutaikimbia, ila utapambanua. Haleluya. Maana wengine waliposikia wamesema, hehe, mimi sigusi tena. Kuikimbia, sikia, kukimbia meza ya Bwana ni kukataa ushirika na Kristo. Ukijidai unakimbia, umekataa ushirika. Na ukifikiri kwamba wanaokula meza ya Bwana ni watu ambao hawana dhambi, umechemsha. Ile imeandaliwa kwa wenye dhambi. Si umeona hapo nakuchanganya zaidi? Ndio wanatakiwa waende pale. Yaani ambao hawali meza ya Bwana ni wale ambao wanasema mimi dhambi sina, ndio watoke. Ila ukisikia ndani yako sema nina dhambi, nenda. Kosa sio kula ukiwa una dhambi. Kosa ni kula kwa kutokupambanua. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema pastor sijaelewa. Kama wanaokula meza ya Bwana ni watakatifu, Petro hakupaswa kula. Maana amekula akamkana. Yuda ndio ile ndio bure kabisa. Hey, sikia, huenda kuna mtu ananisikiliza hatapata muda wa kunisikiliza mchana. Nilisema hili kwa haraka kabla sijafunga kipindi, nisikuache hewani. Sikiliza hicho kisa, ukikisoma chote hapo kwa muda wako utagundua Wakorinto walikuwa na makosa yafuatayo. Walikuwa ni watu ambao wanapoingia kula meza ya Bwana, zama hizo walikuwa wanakuja na kila mmoja na chakula chake. Sio kama leo tunapotengeneza kwenye mkate mmoja, hapana. Wao kila mmoja alikuwa anakuja na chakula chake. Lakini kwa kuwa kila mmoja ana staili yake ya mapishi aliyokuwa anayapenda ya mkate na divai, anapokuja kila mmoja alikuwa anakimbilia kula chakula chake, hataki mtu awahi kula chakula cha kwake. Mmenielewa hapo sasa eh? Ndipo wengine ambao ni maskini wakaachwa bila. Kwa hiyo ni kula meza ya Bwana, lakini kuna wengine wako hivi hawali chochote, wameangalia tu, wanatazama, hawana chochote kabisa. Ukiendelea kusoma hapo anasema mmewadhalilisha wasionacho. Ndio kanisa la Kristo lilivunja huo utaratibu, wakaweka utaratibu mmoja ya kwamba kanisa litengeneze mkate na divai moja ambayo tunamimina kwa pamoja. Ndio tukaweka kale kasheria ambako mnakasikia kwenye meza ya Bwana, anayeendesha meza ya Bwana anasema mmepata wote, alafu anasema tumieni. Kwa kosa la kwanza ilikuwa ni kuwadhalilisha wasiokuwa nacho. Mimi ungeniuliza ile siku ya meza ya Bwana, ungeniuliza mimi maoni yangu, usichukue maoni yangu ukayafanya ya kanisa, onyo. Ningesema hivi, tungetumia ile siku baada tu ya kula meza ya Bwana tukusanye vyakula kwa ajili ya wahitaji. Tuko sawa sawa eh? Mnaweza mkafanya hivi kama kanisa, hamjavunja chochote. Kwa kosa la kwanza ilikuwa ni kudhalilisha wasio nacho. Kosa la pili ambalo ukila bila kupambanua inaleta madhara kwako. Kupambanua mwili maana yake ni nini? Ni kuelewa ya kwamba Kristo kwa kupigwa kwake na kuvunjwa mwili wake na kumwagika damu yake, mimi David Mbaga ninapata ondoleo la dhambi bila kulipia kitu chochote.
Nikianza kufikiria kwamba mimi kwa sababu ya matendo yangu mema ndiyo maana niko hivi, nimemtoa Kristo katika nafasi yake ya kafara na kujiweka mimi. Hicho kitu cha kufikiri wewe unaweza ukawa na jitihada ya kujiokoa mwenyewe. Kwa hiyo unakula meza ya Bwana kwa sababu wewe ni mtakatifu, na unaona wasio kwamba wao ni duni na wenye dhambi, unawatazama kwa jicho la chini kabisa, unamtazama fulani leo hajala meza ya Bwana. Watu wasiojua kujiandaa hawa, sisi tumejitakasa. Ni kuto kupambanua mwili na hujaelewa kafara ya Kristo Yesu. Maana yake msilete mchezo. Nimesema ule mwili ni ishara, ule mkate ni ishara, sio kitu halisi, na damu vivyo hivyo. Usije ukaifanya kuwa kitu ambacho Wakatoliki wanaamini ya kwamba inabadilika kuwa mwili halisi na kuwa damu halisi. No, hujapambanua mwili, ni ishara, lakini ni ibada inataka unyenyekevu. Haleluya! Inataka na kuwajali wengine. Kiburi kikitawala wakati wa ile ibada, unajiletea magonjwa na kifo. Kama umenielewa nipungie mkono. Ingia pale kwa unyenyekevu. Ukipokea mkate, wakati ule unapokula, ukipokea ule mkate, shikilia ule mkate, tumia ule muda kwa maombi. Tumefanya kitu fulani kwenye meza ya Bwana mara nyingi sana. Unapokea mkate, unakaa kwenye kiti, unaanza kuomba kimoyomoyo. Ndivyo tulivyozoezwa. Wengine wameichukulia ile kama unyenyekevu wa kujionyesha, lakini Mungu haangalii pozi la kukaa kwako. Mungu anaangalia moyo uliopondeka. Chukua mkate, kaa, tulia kwenye kiti. Ukitulia kwenye kiti, subiri mwongozo. Wakati mashemasi wanaendelea kuwapatia wengine kwa mujibu wa taratibu za kanisa lako, maana tuko tofauti kabisa, tofauti kabisa. Tulia pale, ongea ndani ya moyo wako, mwambie Yesu, uliyevunjwa vunjwa mwili wako kwa ajili yangu. Hatuna maana alivunjwa mifupa, hapana. Alipigwa mijeledi, alipondwa kwa ajili yangu. Wakati umeshikia ule mwili, mwambie nimeshika mkate huu kama ishara ya mwili wako uliovunjwa, nami ninapoula, ishara hii iwe ni kumbukumbu ya kuunganika mimi na wewe. Ponya magonjwa yangu. Haleluya. Nina shuhuda nyingi za watu waliopona straight siku ya meza ya Bwana. Lakini kiburi, kujiona we ni bora kuliko mwingine. Una habari nyie wa Sabato mlioko hapa, someni vizuri kanuni yenu ya kanisa vizuri. Mna habari, kwa mujibu wa kanuni inasema hivi, mtu ambaye amefutwa ushirika haruhusiwi kula meza ya Bwana. Si mnajua hivyo eh? Lakini pale pale anasema huyo mtu kama akikazania kula asizuiliwe. Utashangaa sana hapo. Yaani hatuwezi kuona mtu hapo tunamkamata, sema wewe toka bwana, sema vipi toka. Wewe si ulifuta ushirika wewe? Anasema mtangazeni tu, waambieni wenye ushirika hapa au wale ambao hawajafutwa ushirika wao, waliobatizwa wanashiriki. Ila ukamwona mtu aliyefutwa ushirika anang'ang'ania kula, usimfukuze. Unajua ni kwa nini? Unajua sababu? Ziko mbili. Ya kwanza, kuna watu wamefutwa ushirika kwa kusingiziwa. Wewe huelewi. Tuacheni story, tuongee tule uhalisia. Tuko hapa tu, hapo ofisini hapo, kwenye ofisi ya mchungaji. Niko mimi hapo na mtu, watu hao jinsia tofauti, huku vipindi vinaendelea, ila mimi Pastor Mbaga niko humo ndani kwenye ofisi. Alafu msikie huyo mtu anapiga kelele, nimebakwa, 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 na nguo zote amerarua ziko chini. Na mkija mnatukuta tuko wangapi? Mtaniamini mimi au yeye? Si umeona? Kwa hata kama niwaeleze jamani, unajua nilimuona kabisa anararua nguo zake, akasema Pastor, hakuna. Hakuna. Anayejua uhusiano wa mtu na Mungu ni Mungu. Haleluya. Mimi najua mchungaji aliyefutwa uchungaji alikuja kurudishwa baada ya miaka 20, ni baada ya binti kuugua kansa.
Akiwa yupo kitandani na karibia kufa, ndipo anamwambia mamake njoo, asema mama, nikwambie kitu, naomba uniitie mchungaji. Sema yupi? Sema yule ambaye tulikuwa na kesi naye. Anasema kuna unamtaka wa nini? Anasema mama, niitie kabla nasikia kama naishiwa nguvu. Anasema kuna kitu gani? Anasema mama, basi unamchelewesha, mwite mwite. Anasema basi ngoja nikwambie hili, hata kama nikifa uniombee msamaha. Kesi yake tuliitengeneza nikiwa na mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani, na nilipewa milioni 10. Sasa nimeongea tu mfano huo. Wako watu katikati yetu ambao wana mabifu yao, wanaingizana baraza la kanisa mpaka mtu anafutwa kabisa, ila Mungu ndiye anayejua ukweli. Haleluya. Naomba msimame ninapoongea haya. Na kama mnaweza, umati najua ni mkubwa, lakini kwa kadri mtakavyoweza, naomba msogee hapa mbele niwatazame uso wakati tukiongea kwa ukaribu uzito huu unaokwenda kuusema. Kuna mambo ambayo natamani tuongee kwa ukaribu kirafiki. Ninyi mliopata neema ya kuwa hapa kwa karibu, nyie ni tofauti na ambao wanafuatilia kwa umbali, japo baraka ni ile ile, lakini nyie tunaonana uso kwa ukaribu. Nataka ili niliongee tukiwa tumetazamana namna hii. Sikilizeni maneno haya. Fungu la 15 Yakobo 5 anasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Haleluya. Na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Tunaye Mungu anayesamehe, ndiye anayemleta kwako leo. Haijalishi somo la leo limekuonyesha uchafu wako kiasi gani, lakini nataka nikuonyeshe msalaba wa Calvary. Yuko Mungu anayesamehe. Jambo la pili ambalo nitaka niliseme tukiwa tuko karibu namna hii ni hili. Nalisoma fungu la 16. Anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Hapa wamelitumia vibaya baadhi ya watu, wakasema ni kile kitendo cha mtu kwenda kuomba msamaha wa dhambi kwa padri. Hapana. Maana yake ni nini? Kuna magonjwa hayataondoka kwako kwa sababu kuna mtu mlikosana na mmegoma kusameheana. Kwa hiyo hata uombewe na wachungaji 78 hutafunguliwa kwa sababu kuna kamba imefunga inaitwa kutokusamehe. Ndio maana Mtume Yakobo anamalizia anasema, ungamianeni dhambi ninyi kwa ninyi. Sio dhambi za kawaida. Mfuate mtu. Kuna mtu hata hapa tulipo, kuna mtu una jambo na yeye hamjalimaliza, mfuate, mwambie, ndugu yangu, nilikukosa siku ile kwenye baraza, tulijibizana vibaya, tukakwaruzana, nimeumia moyoni kukujibu vile, nisamehe. Anasema ili mpate kufanya nini? Kuponywa. Kwa nini nimetaka hili niliseme hapa tukiwa tunatazamana? Nilikuwa nachunga mtaa wa Tegeta. Akaja mama mmoja ana shida ya uti wa mgongo, pingili zimesagana. Na alikuwa anakwenda kufanyiwa operation ili kuwekewa vitu fulani fulani. Na ile operation ni ghali sana. Ambao wamepitia ili wanajua ni ghali sana. Akaja analia machozi. Ananisimulia pale, mama analia, anasema pastor, familia yangu ni maskini, familia ni maskini, nitafanyaje? Analia kabisa, hawezi kukaa muda mrefu, ana maumivu makali. Anasema nahitaji Mungu anitendee. Nikasikia sauti ndani ya moyo wangu. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu. Nikasikia sauti ndani ya moyo wangu inaniambia, niko tayari kumponya, ila mwambie amsamehe mumewe. Nikasema atakuwa ni mawazo yangu tu haya. Nikaendelea najaribu kumfariji, nafungua roho ya unabii na ile sauti inarudia kana kwamba inaniambia Bure. Mwambie amsamehe mumewe. Sasa na mimi wakati huo ndipo naanza kupata uzoefu wa kusikia Mungu akiongea. Nikawa muoga wa kumwambia moja kwa moja. Nikamwambia kwa kona, nikamwambia mama, kuna mtu yote mmekosana muombane msamaha? Sema hakuna, hakuna baba, hakuna baba. Mama, hakuna, hakuna kabisa. Tukaomba wapi? Tukaomba wapi? Akaja siku 4 mfululizo. Siku ya 4 anakuja, nataka kumwombea. Nasikia sauti tena inasema, mwambie amsamehe mumeo. Nikamwambia mama, mume wako yuko wapi? Akaniambia tumetengana. Kuna tofauti ya kutengana na kuachana, eh? Watu wazima tu ndio wanaelewa, vijana hawawezi kuelewa hiyo. Akaniambia tumetengana. Nikamwambia tangu lini? Nasema huu ni mwaka wa pili. Kwa nini? Akanisimulia sababu. Wamama watu wazima wananielewa. Nikamwambia kwa hiyo? Anasema nimeshindwa, bora tu akae kae huko na mimi nikae huko. Kwa hiyo uko wapi? Niko kwa watoto. Wazee tuna kazi. Hawa mama wakizidi wanaenda kwa watoto, sisi tunabaki. Nikamwambia sasa msamehe. Sasa pastor, na maumivu moyoni, alichonifanyia mimi siwezi. Nikamwambia sikiliza, msamehe kama Bwana anavyokusamehe. Nikaanza kufungua mafungu tena tena ya msamaha. Akalia tena, akaniambia mchungaji, nasikia kuachilia moyoni mwangu. Nikamwambia tumpigie simu huyu mzee. Asema ndio, nakupa namba. Nikampigia. Nikamwambia mzee, shikamoo. Sema marhaba. Nani wewe? Nikamwambia Pastor Mpaka. Sema ah, umenipigia leo simu. Ni amani kweli? Nikamwambia mzee, ni amani. Niko na mama hapa. Ah, amekuja kwako? Nikamwambia ndio. Ile kesi ameleta huko, bila shaka ameleta ile kesi. Nikamwambia imekuja. Ila huyu mama yuko tayari kukusamehe. Yule baba akaniambia siamini. Wamekalisha mpaka wazazi wake, imefanya nini? Imeshindikana. Nikamwambia ongea naye. Akampa mama. Akamwambia baba fulani, mume wangu nimekusamehe, yameisha. Kutoka moyoni kweli. Kwa hiyo unarudi? Sema narudi nyumbani. Baada ya pale nikamwekea mikono yule mama. Alisikia vitu vinapita kama umeme kwenye mwili. Baada ya hapo alikuwa hawezi kufanya hivi, akaanza kufanya hivi. Haleluya. Akaenda kupimwa tena, kumulika mgongo, zimeunga. Nilirudi kuongea na Mungu tena alivyoondoka. Nikamuuliza Mungu, leo umenifundisha kitu kipya sikijui. Kumbe kuna watu nawaombea miaka. Ndipo Mungu akanirudisha kwenye Biblia, sio kipya, kipo. Ungamianeni. Haleluya. Baada ya hapa, kama kuna mtu ambao hamjaweka mambo sawa, omba msamaha. Mchana tunaenda zaidi ya hapo. Nitakuonyesha kile ambacho Roho ya Nabii inasema. Ndugu yangu, nenda kamalizeni mambo. Haleluya. Fumba macho yako. Nakupa dakika chache za kuomba toba moyoni mwako. Omba msamaha wa dhambi zako. Mwambie Bwana akusamehe. Baba yetu, Mungu mwenye nguvu, kila mmoja wetu kwa sekunde kadhaa ameomba msamaha, ameungama, maana ile dhambi Roho Mtakatifu amemfunulia na amekiri mbele za macho yako. Nami nakushukuru maana umemsamehe. Hakuna mtu awezaye kusamehe dhambi isipokuwa wewe. Lakini kuna wale ambao wana watu waliokosana, wameshikilia yale makosa, hawataki kuachilia. Leo hii wape moyo wa kusamehe.
Na ikiwa kuna ambaye ana mashambulizi kwa sababu ya kutokuachilia, kuanzia leo anapoachilia akapokee muujiza wake. Wako watu wamekuja hapa mbele, mfalme wa amani, wana vifungo vya magonjwa. Kwa kitendo cha kusikia neno hili na kuliamini, anapoondoka hapa aondoke akiwa amefunguliwa. Na wanapoona matendo haya makuu, wakuinue wewe, kwa kuwa ndiwe utendaye kazi katikati yetu. Kuna ambao wanatazama wakiwa mbali, waunganishe pamoja katika kambi la hapa. Yesu, nakutukuza kwa kuwa wewe nguvu yako iko pote wakati wote. Na leo tumeanza kwa hili, tusaidie, tuponye, tuhuishe. Ponya biashara, ponya fikra, ponya miili kwa utukufu wako. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.